Africa. Francis hapa kutoka Tech Africa, na katika video ya leo tunakwenda kufanya unboxing ya kompyuta ambayo nimekuwa nikisubiria kwa muda mrefu sana kuanzia ilivyotangazwa. Na kompyuta yenyewe si nyingine bali ni MacBook Air M1. MacBook Air M1. MacBook Air M1 ilitoka mwaka 2020 mwezi wa 11, na ilivyotoka hii kompyuta, kusema ukweli ilileta gumzo sana mjini, tunasema Swahili. Ilileta gumzo sana kwa sababu ndio kompyuta ya kwanza ya udogo huu, yani tunasema ya ultra book, hizi nyembamba kabisa ndogo namna hii, ambayo unaweza ukafanyia kazi kubwa kama vile video editing. Na hata video hii unayoangalia sasa hivi, video hii unayoangalia ambayo ni 4K, imerekodiwa 4K, imeeditiwa kwenye MacBook Air M1. MacBook Air kama unavyofahamu, MacBook Air mwaka jana, ya mwaka juzi 2019 2018 haukuweza kufanyia video editing, acha tu kufanya picha za kawaida kama Photoshop na Lightroom na vitu vidogo kama hivyo, haukuweza kabisa. Kwa hiyo tunakwenda basi kufanya unboxing kwa leo, alafu nitakuonyesha jinsi tu ilivyo, nitakutajia sifa zake zilivyo, nitaitumia kwa muda kama mwezi mmoja miwili, alafu nitakuja kukuambia sasa, je, kama zile stories zinazosema mtandaoni zote ni kweli kwamba hii kompyuta ni nzuri kiasi hicho? Je, nitakushauri uchukue kompyuta hii? Unaona? Basi tuende tukafanya unboxing, alafu tutaona tutajua bali inakuwaje huko mbeleni. Kwa basi hii ndio MacBook Air ambayo nilikuonyesha, ambayo tunakwenda kufanya unboxing. Na MacBook Air kama mnavyofahamu ni Ultrabook ambazo ni kompyuta nyembamba zile ndogo kabisa ambazo mara nyingi ni kwa ajili ya kuandikia tu documents, kufanyia kazi shuleni, darasani, vitu kama hivyo, sio kwa ajili ya kazi ngumu. Lakini sasa baada ya Apple kutoa MacBook Air mpya ambayo inakuwa na processor yao mpya ya M1, wameboresha zaidi hii processor, na hii processor ina nguvu kuliko processor za Intel. Na kwa basi tunakwenda kufungua. Okay, nilishafanya kuifungua. Tadadam. Kwa hiyo nilishaifungua ili niangalie jinsi ilivyo na vitu vilivyopo ndani na nini. Kwa hiyo hii tutaiweka hapo kwanza, alafu tutaangalia kwenye nani yetu tunapata nini hapa. Kwa hiyo basi kama unavyoona kuna kakitabu kadogo hako chenye maelezo machache. Yep. Inakuonyesha MacBook Air na hii ndio MacBook Air yetu. Alafu tuna stickers, Apple stickers kama siku zote. Kama kawaida ukinunua Apple product unapata stickers. Unaweza kuweka kwenye gari lako, unaweza kuweka kwenye kompyuta yako nyingine. Alafu kuna vikaratasi vingine vingine tu tunavipata hapa. Okay, kwa hiyo ukiachana na karatasi tunapata cable ya charger USB-C to USB-C kama unavyoona. Hii ni USB-C to USB-C. Unaweza kutumia cable kuchajia hata simu yako na vitu kama hivyo. Ni cable nzuri. Alafu kuna adapter yetu hii hapa, unapata adapter. Kama unavyoona adapter za Apple, ukifanya hivi unaweza ukachomoa, ukachomeka cable ndefu ile ambayo itakupeleka kwenye extension, inakuwa ni ndefu zaidi. Kwa hiyo ni watts 60, ni charger ya watts 60, yes, no, watts 30. Kwa hiyo ni adapter ya watts 30, watts 30 ambayo ni USB-C adapter. Kwa unapata cable ni kama mita 2, urefu wa mita 2 na adapter hii hapo. Kwa hiyo kwenye box hakuna kingine. Tuweke box letu pembeni. Alafu tuje tuangalie sasa kompyuta yenyewe. Kwa hiyo laptop yoyote ya Apple sasa hivi ukifungua tu inawaka automatically. Unaona? Na kuna hiyo karatasi hapo. Naitoa. Kwa hiyo basi kama unavyoona kompyuta yetu ndio hii hapa, na ukienda pale kwenye system information, ukienda kwenye preference ukaangalia about, utaona kwamba hii ni MacBook Air ya 2020 ambayo ina processor ya M1, na processor M1, hii processor ya M1 ndio processor ya kwanza ambayo imetengenezwa na Apple ya kwa miaka hii ya sasa hivi. Miaka ya zamani Apple walikuwa pia wanatengeneza processor zao, ambapo processor ya mwisho nafikiri waliweka kwenye kompyuta ya PowerBook G4 ambayo ni laptop ya zamani kweli ya ya Apple. Unaona, kabla hawajahamia Intel. Baadaye wakaja wakahamia Intel. Sasa kwa hiyo kompyuta za kuanzia mwaka 2010, 11 zilikuwa zina processor za Intel. Unaona, MacBook zenye processor za Intel. Kwa hiyo kwa miaka kama 10 wamekuwa wakitumia processor za Intel, ambapo mpaka sasa hivi mfano kama kuna MacBook Pro ya 2020 ile ya 16 inch, ile ina processor ya Intel na unaona labda ni Core i9 au Core i7, lakini ukichukua zile processor zote walizotoa Intel ambazo ziko kwenye MacBook na ukiangalia pamoja na hii, ukilinganisha na hii ya M1 ya sasa hivi, bado M1 inadhibiti zote. Yaani M1 iko vizuri kuliko processor zote za Intel. Unaona? Kwa ukiangalia hapo tuna hiyo display ni hiyo hapo. Ukiangalia storage tuna 256 GB ya flash storage ambayo ni SSD flash storage. Tuna na RAM GB na RAM GB 8. Unaona hii hapa. Ambapo RAM GB 8 iko ni wanaita ni unified memory. Hii RAM GB 8 huwezi kuongeza, it's non-expandable. Huwezi kuongeza. Kwa hiyo ni hii inakuja na kama ikija na kompyuta ndio imekuja nayo hivyo. Kwa hiyo labda wakati unachagua kununua ununue ya 16 GB kwa sababu na options wanazotoa sasa hivi ni 8 GB, 8 GB na 16 GB. Kwa hiyo wakati unanunua unaweza kubadilika ukachagua labda 16 GB au 8 GB, lakini kwa mimi nimechukua 8 GB kama unavyoona na 256 storage, hii hapa flash storage unaona, ambako matumizi yangu binafsi sio mbaya sana. Kwa hiyo lakini nitakuja kukuambia zaidi baada ya kufanya review na kutumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia tuna USB port mbili. Apple sasa hivi wanaenda na USB C peke yake kwenye MacBook, na kama unavyoona hii MacBook Air ina USB ports USB-C mbili tu, haina port zingine zaidi. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba ili uweze kufanya vitu vyako utahitaji USB adapter kama hii ambayo ni USB-C adapter, ambayo USB-C adapter hii kwa mimi binafsi nitakwambia baadaye nimenunua wapi, lakini hii ndio nzuri, nimenunua tu mjini hapa hapa. Ina USB-C port mbili, moja ya chaji, moja ya kutumia kawaida. Ina HDMI port, ina USB 3 port, A port za kawaida mbili, USB port za kawaida ambayo ni USB 3, hizi ziko faster. Alafu inasoma SD card na ile nini kadi ndogo kabisa micro SD card. Alafu pia ina Ethernet port. Unaona ina Ethernet port. Kwa hiyo ni adapter nzuri, nimejaribu kuitumia kwa sababu nimejaribu kufanya research, adapter nyingi sana zinasumbua, lakini hii nimeitest na iko vizuri, na kama utataka kununua adapter nitakwambia basi wapi pa kuipata. Hii wanaita ni 8 in 1, ina port 8, 1 2 3 4 5 6 7 8. Ina port 8. Kwa hiyo ni adapter nzuri na ndio ninayoitumia sasa hivi. Kwa hiyo basi hiyo ndio MacBook Air M1. Hakuna kipya zaidi. Nyuma kama kawaida, na nyuma unavyoiona iko hivi kawaida tu. Nyuma iko kawaida hivi. Hii MacBook haina feni, kwa hiyo unaweza kutumia kitandani, unaweza kutumia popote pale na isipige kelele kwa sababu haina feni. Unaona eh? Kwa hiyo basi haina feni. Kwa hiyo basi na uzuri ni kwamba ina Touch ID, ina Touch ID. Kwa hiyo hii MacBook Air kama unavyoangalia, kwa hiyo ukiona haraka haraka hii MacBook Air ina Touch ID. Touch ID maana yake inakusaidia wewe kufanya kuingia kwenye kompyuta kulogin haraka haraka bila kuanza kutype password na vitu kama hivyo. Keyboard yake ni nzuri, wamebadilisha keyboard kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanatumia keyboard ya ile wanaita butterfly keyboard ambayo ilikuwa ni iko chini sana, keys zilikuwa ziko chini sana, haikuwa nzuri sana kwa mimi binafsi. Na pia ile touch bar ambayo ilikuwa hapa juu wameiondoa sasa hivi, touch bar haipo tena, wameiondoa, na nafikiri ni bora kutokuwa na touch bar kuliko kuwa na touch bar, kwa sababu touch bar ilikuwa inasumbua kutumia mpaka uangalie keys ziko wapi, utafute, ubonyeze, hivyo ilikuwa inasumbua kidogo. Kwa hiyo mimi binafsi napenda hivi bila touch bar. Kwa hiyo basi umeona MacBook Air M1 jinsi ilivyo. Umeona muonekano wake, nimechukua space gray, umeiona. Umeona ina RAM GB 8, umeona kwamba ina disk 256 na ina processor M1 ambayo ni processor ya kwanza ambayo Apple ametoa waliotengeneza ya kwao wenyewe kwa mwaka huu 2020. Kwa hiyo basi tusubiria sasa video ambayo nitafanya review, wanasema full review, nitafanya kuichunguza kwa undani, nitafanyia kazi kwa nguvu, nitafanyia kazi nzito, alafu tutaona sasa kwenye review kwamba je, hii kompyuta ikoje, unaona ina uwezo gani, na je pesa yako inaenda sawa na je pesa yako ni umetoa kihalali, unaona eh? Kwa hiyo basi kama hujasubscribe kwenye channel hii, fanya kusubscribe ili nitakapoweka hiyo video ya kufanya review uwe mwanachama tayari na uweze kupata video hiyo, uweze kupata notification kwa ajili ya video hiyo nitakayoweka. Kwa hiyo basi mpaka wakati mwingine sina la ziada, endelea kuangalia video zetu za Tech Africa uweze kujifunza zaidi. Tumeweka video mbalimbali kama unavyoziona ziko hapo hivi. Peace.